Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana mambo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya posti ya Mama Dangote kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile kinachoendelea kwa Mbosso Khan Mshedede, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kuna mjadala mzito sana umeibuka huku kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya wadau mbalimbali kuandika maoni yao. Kuna komenti, kuna mdau mmoja ameikomenti imezua gumzo sana mpaka kumfanya Mama Dangote kuja na kumjibu kwa hasira kali sana. Moja ya mada hiyo ilianzia hapa. Kuna mdau mmoja alikuja akaandika komenti yake akisema ya kwamba mama kama mama, umetumia caption mbaya kwa mwanao, japo ni kiki ya kupeleka mjini, lakini kuna vineno hutakiwi kumwambia mwanao wa kiume. Kuna vineno hutakiwi kumwambia mwanao wa kiume. Mama Dangote yeye aliandika hivi: mwana mpotevu Mbosso, akaweka emoji za kucheka. Tumepata tabu sana kukupata. Alhamdulillah tumekukuta Tanga kwa shangingi lake. Da, mtoto mdogo kupenda mashangingi. Sasa mdau huyo akupendezwa na caption hiyo ya Mama Dangote, ndo akaja akamwambia hivyo. Lakini sasa komenti zikaendelea kujibizana waliendelea kujibizana sana. Huyu hapa yeye akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kama wewe mama mtu mzima kupenda tu vijana, yani Mama Dangote mama mtu mzima kupenda vijana. Mama Dangote, moja ya komenti ambayo ilimkera sana, akaja na kumjibu na kusema ya kwamba, akamjibu huyu Maisoli Sweet Cake akamwambia kwamba nionyeshe huyo kijana unayemjua wewe. Nionyeshe huyo kijana unayemjua wewe. Maneno hayo anaulizwa huyu Sweet Cake. Nionyeshe huyo kijana ambaye nilimpenda unayemjua wewe. Sasa wadau wakaendelea kujibizana humu. Huyu hapa akasema kwamba kabisa akuonyeshe, asituletee keki zake hizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana naye, huenda hajakuzungumzia wewe, labda akamzungumzia mama yake ndo mpenda vijana oa. Achana naye Mama Dangote, huenda hajakuzungumzia wewe, amemzungumzia mama yake ndo anapenda vijana. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Sweet Cake akasema kwamba acha kuvamia posti za watu. Hasira peleka kwa keki zako. Hasira peleka kwa keki zako. Umemtaka mwanao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa na adabu na watu wazima, wewe vipi bwana? Lakini huyu akaja akasema kwamba ujinga tu, ujinga tu, hajielewi kwanza, hata hajaelewa mama kaandika nini, limekurupuka tu, mamtu yanaboa sana jamani. Haelewi mama kaandika nini, limekurupuka tu. Yani watu wanaboa kinoma noma, watu wamemvaa sana baada ya moja ya komenti kuiandika kuwa Mama Dangote anapenda vijana. Mama Dangote akamjibu akamwambia nionyeshe huyo kijana mimi ninayempenda, nionyeshe hata mmoja. Sasa wadau wamekerwa na kitendo hicho. Kijana mtu mdogo sana huyu kumvaa mama mtu mzima. Huyu hapa akaja akasema kwamba walai sio vizuri kumkashfu mama wa mwenzio, hali ya kwamba na wewe una mzazi, kama ni mama au baba, shangazi ama mjomba. Sio vizuri, haifai, haifai hata kidogo. Wewe utakuta mzazi wako anakashfiwa, uumie, usahau kama ulimkashfu mzazi wa mwenzio ili ufurahishe watu Insta. Maneno mazuri ni sadaka, kuweni na maneno mazuri kwa watu tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba achana na mbwa huyu mama, achana naye huyu mbwa. Lakini huyu akamtagi Mama Dangote akasema kwamba achana naye huyu mbwa huyu, huyu Shamte yeye anamuona ni kijana mwenzie mshenzi sana, ulitaka apendane na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dia, umetumwa, mbona unahangaika na maisha ya watu?
Ulipata wapi nguvu? Peleka huko keki zako, roho mbaya. Alafu hayo ni maisha ya private. Wewe yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini maisha ya Mama Dangote ya kupenda vijana wadogo wadogo yanakuhusu nini wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba vijana wengine hawajielewi na kujitambua kabisa. Unaanza kujibishana na mama mtu mzima hivi mtandaoni, mama mzaa chema kabisa. Hata kama ingekuwa sio mama mzaa chema, lakini sio vizuri kujibishana na mama watu wazima. Hapa akaja akasema kwamba unalaana wewe, sio bure, unaweza kumtamkia mama mtu mzima maneno kama hayo. Lakini huyu hapa akasema da, katika emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba labda huenda machoni mwake anamuona Uncle Shamte karudi utoto. Lakini huyu akaja akasema kwamba uza keki, acha ujinga wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Uncle Shamte ni mzee? Oh? Kwani Uncle Shamte, huyu akauliza, ni mzee Mama Dangote? Kwani Uncle Shamte ni mzee? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, utakuta anaona Uncle Shamte ni kijana mdogo sana, mwenye umri wa miaka 18 kama ilivyo kwa Shakibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana adabu, hata mama yako akitusiwa hivyo utajisikiaje? Lakini huyu akasema kwamba huyu mtu mzima ovyo kabisa, unaanza kukashfu wa mama wa watu kisa kufurahisha genge la wahuni huku Insta. Hebu andika komenti yako hapo chini kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Asante.